Nchi nyingi za Kiafrika na baadhi ya mataifa mengine ulimwenguni huwa wanaamini eti bundi ni ndege mwenye mikosi, yaani anabashiri kifo, na kwa vile binadamu tunaogopa kufa, basi bundi hatumpendi hata kidogo. Hata ukitembelea sehemu za kutunzia wanyama na ndege, kamwe hutomwona bundi akiwa amehifadhiwa huko. Wakati fulani niliwahi kusoma sehemu eti bundi ana uwezo mkubwa sana wa kunusa harufu ya mizoga, ndiyo maana akionekana kwenye nyumba yenye mgonjwa, eti mgonjwa huyo atakufa, kwa sababu bundi ana uwezo wa kunusa seli za binadamu zilizoanza kufa. Pale mashariki mwa Australia kuna binadamu ana uwezo wa ajabu sana, yaani ana uwezo wa kunusa harufu ya kifo. Ari Kala, mwaka 2018, mwanamke huyu akiwa na umri wa miaka 24 alidai kuwa ana zawadi isiyo ya kawaida aliyopewa na Mwenyezi Mungu, yaani zawadi hiyo ni kunusa harufu ya kifo. Akiwa na umri wa miaka 12, anasema ndipo alipogundua uwezo wake huo wa kipekee baada ya kumtembelea mjomba wake aliyekuwa mgonjwa na kuanza kuhisi harufu isiyo ya kawaida ambayo ni yeye tu aliyekuwa akihisi. Asubuhi yake mjomba wake alifariki. Du. Anasema kutokea hapo kila akimtembelea mgonjwa na kupata harufu hiyo anayosema ni harufu kama ya mzoga hivi, basi mgonjwa hachukui duru, siku mbili anafariki. Anasema kipaji chake hicho ni mzigo, kwa kuwa kuna muda huwa anatamani kumwambia mgonjwa kuwa hana siku nyingi za kuishi, lakini anashindwa kwa kuwa anajua hatojisikia vyema, huku yeye akiwa hana msaada wowote wa kuzuia kifo. Baada ya kumsimulia rafiki yangu kuhusu uwezo wa Ari Kala, alinijibu tu, bro, wamchunguze vyema huyo, itakuwa si binadamu wa kawaida, ni bundi tu huyo. Labda nikwambie kwa kile ambacho sichokijua ni kwamba kundi la bundi kwa kimombo huitwa parliament, kwa Kiswahili bunge. Hebu tukae bunge basi kumchunguza Ari Kala, ni bundi au binadamu mwenzetu?